Mimi nitawaeleza, msijali. Mimi sio mtu mbaya. Mbona mnaonekana sasa mnataka kukimbia?
We ni mgeni wa hii boma?
Eh, mi ni mgeni na nimekuja kwa shauri ya jambo fulani.
Hello, hello, beautiful people. It's another good day. Tunashukuru Maulana kufika hapa leo and as you can see tuko na sura mpya hapa leo, na kwanza ningependa kuambia kwamba kwa hiyo channel ya Olebo kuna kuanga na video ya kwanza hapa, alafu video ya pili pale kwa Ruth Mbone. Please guys, let us like, share, subscribe and comment because kama sio nyinyi hatuwezi fika mahali tumefika hapa sahi. And kabla sijaendelea mbali, ningependa kuambia dadangu Ruth pia aweze kusema mawili machache kabla hatujaendelea. Ruth.
Yes, hello guys. Nasema ni asante kwa siku ya leo. Leo ni siku ya tatu kwa boma yetu, tunang'ang'ana, tunapambana. Ni ngumu sana sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Penye ametutoa ndio mbali, hatuwezi give up. Tunataka kusimama imara, tupigane na hii majanga yenye imetukumba kabisa. Naam.
Okay, ma'am, unaweza salimiana pia.
Hello guys, nimefurahi kwa siku ya leo kwa maana ni siku ya tatu kitambo tutoke huko mahali tulikuwa Nairobi. Sasa tumefika Ushago. Tumefurahi sana. Hata sisi tumejisikia yani tuko na furaha kwa sababu tumefika nyumbani kwetu. Leo ni siku ya tatu tumeingia, naona tumefurahi sana.
Asante sana. Okay guys, mliona chenye ilifanyika hapa jana, tulijaribu kupambana na Sam though aliweza kutufurusha nje, so ilibidi tutafute chief wa area kwa sababu hatungeingia hapa ndani bila yeye, na ningependa yeye pia ajiintroduce muweze mkamjua. Karibu.
Na wasalimu wa mjambo, naitwa Kombo, mimi ni chief wa area hii.
Hatujambo.
Ni hayo tu.
So guys, unajua bado tunapambana kwa sababu imekuwa kazi ngumu. Huyu Sam ametutesa sana, ilhali bado tumeshinda tu huko nje, tunalala tu nje, lakini tutapambana hadi lazima tutaweza ku manage as long as tuko na nyinyi, support yenu tunashukuru sana. Sasa chief, hapa kwa hii boma yenye tuko hapa, hii boma ilikuwa boma ya baba yetu, lakini sasa tangu turudi hapa juu imekuwa miaka zimepita tangu tumerudi kwa hii boma, na imekuwa mshike mshike, tumekuwa na mashida. Hata huyu mwenye ako hapa mamangu hatujawahi onana for a very long time, lakini kwa miujiza ya Mungu tuliweza kuonana na saizi tuko pamoja, though kuna dada yetu mwingine hayuko hapa, ni mgonjwa juu ya baridi ya kutuchapa huko nje, alafu ni yule mwenye hajazoea hii maisha. Saizi amekuwa tu akilia, anatuambia mbona tulimleta huku, lakini ni yule dada yetu mwenye alipotea. Sasa ilibidi tu tukuje na yeye tuweze kumweleza mali nyumbani iko. So ako huko bado amelala, lakini sisi lazima tung'ang'ane kwa sababu Mungu ametutoa mbali sisi. Kwanza mimi na dadangu tumetoka mbali sana na tuko na story ya kuambia watu, na mahali Mungu ametutoa hatuwezi tukarudi nyuma tena, lazima tuendelee. Sasa tulikuita hapa kwa sababu jana tulijaribu kuongea na mwenye anaishi kwa hii boma saa hizi, na anasema kwamba hii boma ni yake na hatuwezi tukakaa hapa. So tulikuwa tunatafuta usaidizi kutoka kwako kwa sababu tunajua wewe kama serikali unaweza ukatusaidia.
Nitaweza saidia mahali nitaweza.
Na sasa mam, najua sijui kama maybe unajua huyu chief, maybe chief amebadilishwa, lakini sasa huyu ndio chief. Tuliweza kwenda hapo tukaongea naye akakubali kukuja huku. Sasa usaidizi yenye tunataka hii boma ikuwe boma yetu tena, though hatuwezi jua kwa sababu tumejaribu kutembea kwa hii boma tangu tukuje huku, tukipata muda kidogo ya kuingia pale Boma imekuwa ni kama cemetery. Tunaona tu wamezikazika watu, makaburi ziko kwa wingi.
Makaburi
Hii makaburi mnasema ni ya jamii yenu ama ni jamii tofauti?
Kaburi yenye inafaa kukua hapa ni ya baba yetu peke yake.
Lakini kuna kaburi zingine za watu tofauti.
peke yake.
Zenye hazijulikani, zenye hatuelewi. Chief, hii boma yetu iko na shida mingi sana. Tunataka usaidizi wako. Sisi tumefika kwa hii boma yetu, tunalala nje na ni boma ya baba yetu, eh? Lakini sisi haturuhusiwi kufanya chochote, hata kuoga tu kwa hii boma.
Unajua tu
Hawataki hata tuingie kwa plot.
Mama yetu after miaka mingi zaidi kule nje, tumerudi na yeye hapa kwa boma. Lakini mama yetu hata kulala kwa hii boma, tunalala hivi nje hivi.
Poleni sana, poleni sana.
Dada yetu amekuwa mgonjwa, tangu tukuje na yeye anatapika, hajazoea kulala nje hii weather, hajazoea hii maisha yenye mimi nimezoea na ndugu yangu. Sisi tumeteseka, tumekuwa strong, lakini yeye sahii amegonjeka, hatuna venye tunaweza msaidia. Yaani shida imekuwa kwa hii boma, shida kubwa sana.
Na huyu mwenye anasika watu kwa hii area ama hii boma yenu hapa ndani, na hiyo mta yote nyinyi hamjaijua kama watu wanasika kwa boma yenu?
Sisi hatukukuwa na hiyo habari hata kidogo, juu sisi
Hamkuwa na hiyo habari.
Kosi tulikuwa mbali, tukanyang'anywa kila kitu, title ikaenda, sasa tukafukuzwa.
tulikuwa tumenyang'anywa hata hii shamba.
Unajua sisi tulikuwa tunatania mliuza hii shamba kulingana vile watu wanasika siku hapa, sisi hatujui, hatuna ripoti yoyote.
Hakuna mwenye ameuza hii shamba. Tuliacha, lakini kuna mwenye nia yake ilikuwa auwe mzee wangu ndio wa inherit hii mali yetu. Sasa vile tulirudi hawataki tuingie tujue ni nini kiliendelea hapa ndani. Vile tuliingia tulikuta tu ni makaburi kila mahali, ukiangalia hata huku nyuma ni makaburi eh?
Makaburi kila mahali,
Hata hatukupata mahali, hata hatukuona mahali mzee wangu alizikwa.
Poleni sana.
hatuelewi kabisa, ni mingi, hatuelewi ni gani ndiyo gani.
Juu makaburi ziko mingi chief. Okay, najua inaweza kuwa ngumu maybe kutu recognize mimi na dadangu hapa kwa sababu wakati tulitoka huku ilikuwa kitambo sana.
Kitambo zaidi.
Walikuwa wadogo,
Nasikia story tunasikia hapa nje, nasikianga kuna watu walikuwa mwenye poma aliaga dunia, watu wakafikiria mama aliuza sasa, mama aliuza shamba akaenda.
Sasa unajua wakifikiria hivyo, lakini mama mwenyewe, mama alitoka huku hata before bwanake akaaga.
Kama huyo angali mchanga kabisa.
Na mimi kabisa.
hata hakukuwa ananifahamu. Ruth ndiye alikuwa at least amegrow kidogo.
Na mko na karatasi yote ya kuonyeshana hii shamba ni yenu?
Chief, title deed yetu ilichomeka,
Si tuko nayo, walichoma.
Nani alichoma title?
Zilikuwa mbili, kuna original yenye ilifaa kukua, lakini sasa hatujui iko wapi kwa sababu hatuwezi tukarecover. Hatuwezi tukarecover title deed, lakini yenyewe tunajua boma ni yetu. Hata mama yetu hapa ameconfirm hii boma ni yetu, lakini sasa kukuja huku tumepata mtu mwenye hatumwelewi, amekuwa akitusumbua na uchawi
ni yetu,
Ako na uchawi mingi.
tena tunasikia alikuwanga rafiki ya baba yetu.
Na ameridhi kila kitu kwa hii boma. Sisi hatuna letu lolote hapa. Ni siku ya tatu tangu tukuje hapa nyumbani, tunateseka sana.
Kuna swali nataka kuwauliza, mnasema kuna uchawi?
Ako na uchawi,
Ako na uchawi kubwa sana tena kali.
Hakuna uchawi.
ako na uchawi
Chifu, unajua kama haingekuwa wewe hatungeingia kwa hii boma tena, kwa sababu jana alitufurusha hapa na ilikuwa mbio, alikuwa na tena sijui nani aleta panga, ni mtu mwingine mwenye aeleweki.
Anaturusha, anatukimbiza na panga.
Haingekuwa kwa usaidizi wake hatungeingia hapa ndani tena.
Huyo mtu utamchukulia hatua, ni bila achui sheria. Sheria watu wakikuja wakirudi kwa boma yao hafai kufurushwa, hafai kukimbizwa hivyo na panga.
Unajua shida ni saizi nasema boma ni yake na boma imejaa makaburi.
na anatukosea heshima mpaka anatuambia elezea hapa mbele yetu, anataka kuchukua mamangu kama mke wake.
Yeah.
Na ni kijana mdogo ananikosea heshima kabisa.
Anatukosea heshima mpaka anasema anataka kuchukua mamangu kama mke wake, na bado huyo huyo mtu ndiye alikuwa ameoa dada yetu mdogo.
Huyo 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 mtu.
Ndio.
Yaani ametuchanganya, ametukoroga sijui kama uji na mahindi eh?
Na
Yaani amenipaka matope mbele ya watoto wangu hao.
Wewe mama.
Mimi na miaka yangu anataka tuzae na yeye.
Hii itakuwa ngumu. Hiyo ni ngumu.
Chifu, unajua wakati tuliingia huku kutoka Nairobi tulikuwa tunajua maybe tutakaribishwa juu wakati tulifurushwa walikuwa wanasema sisi ndio wachawi, mara mama yetu alikuwa mchawi, baba yetu sijui alikuwa sijui anafanya kazi ya uganga, vitu zenye sisi wenyewe tu Hatungeweza kujua. Mimi nilikuwa mdogo, lakini Ruth mwenyewe aliniambia hakuwahi sikia kitu kama hiyo. Lakini wakati tulirudi,
Sasa hao ni majirani wanawapaka matope, nyinyi ni wachawi.
Ndio.
majirani walikuwa wanatuangalia hadi walikuwa wanashangawa
Hata mankosenu, hata maantsenu.
Ndio.
Sisi
kabisa.
Huyo papa yenu hakukuwa na mandugu.
tulitupwa na relatives wote.
Alikuwa nayo ndugu yake siku hizi anaishi huko, sijui alienda ilikuwa wapi?
Hao ndio sasa mbaya.
Alienda
Mombasa
Really?
Kirinyaga.
tulisikia alienda na huko.
Alienda sijui anaishi siku hizi Kirinyaga. Kuna wakati alinitafuta, alikuja akajigamba akasema yeye watoto wake wanaishi vizuri, sijui sisi tuko na kiburi, baba yetu alikuwa anaona yeye ndio dume, lakini saizi wao ndio yeye ndio dume.
Sahii sisi tunateseka.
Na yeye mwenyewe alikuwa anajuana na huyu mwenye saizi amekatalia hii boma yetu.
Poleni sana, poleni sana.
Sasa tuko tu na mashida ziko tu mingi zinatukumba, tukijaribu kuepa hii ingine tena ndio hiyo inaingia.
Nimeona, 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 nimeona. Poleni sana mama. Wacha nikwambie mama, usikubali kukaa na huyo mwanaume kama bwanako, na unaona amewavuruza nje. Si huyu kama mnasema aliua bwanako na anakuhitaji kwani
Haitaifanyika.
Tunashuku ni yeye ndiye aliua baba yetu, kwa sababu vitu zenye nafanya kwa hii boma, vitu zenye nasema saizi yeye mamangu ndiye anaona ni kama anataka kumweka bibi yake.
Lakini mko na ushahidi yoyote ya kuonyeshana yeye ndiye aliua baba yenu?
Tunamshuku kwa sababu kwa tabia
Sisi tuko na haki. Huyo mtu
Hiyo
zake.
amefanya vitu mbaya sana.
tena hiyo sasa mtaleta maneno mingi, mtaleta maneno mingi kwa hii kesi. Naomba mwachane na uchawi, tudili na huyo mtu aondoke kwa shamba yenu, sababu ataweza wastaki tena. Mkisema yeye ndiye aliua baba yenu, hamuna evidence yoyote.
Samba yangu nayo hata nyakua. Juu niko na watoto wangu mi, kwani watachenga wapi? Akisema huku ni kwake.
Sisi mama yetu amerudi. Mama sahii ako menopause.
Mimi nimerudi, walikuwa wanafikiria nimekufa.
Tunafaa mama apate hapa akae azeeke kwa boma yake polepole.
Sasa na mimi nitaita wasee wenzangu, kuna machifu tunasaidiana nao, tuone hiyo kesi itafanywa itakuwa namna gani.
Lakini kama chief, kama mmekuwa huku, lakini mlikuwa mnaona mwili zinaletwa hapa zinazikwa, kumaanisha mlikuwa mmepeana ruhusa pia.
Mukuwa mnafuatilia,
Unajua tulikuwa tunapeana ruhusa sababu hatujui mama ako wapi. Tulikuwa tunapeana ruhusa sababu tulikuwa tunafikiri shamba imeuzwa. Unajua siku hizi mambo ni digital, wataweza uzia masama na huko Nairobi. Sasa sisi hatukuwa tunajua, lakini sasa mmeleta kilemu, tutaona vile tutafanya.
Hapo tutashukuru chief, lakini huyu mtu sio mtu wa kawaida na sio mtu mwenye ukifikiria mambo na serikali, ni mtu mwenye anaweza changanya hao watu wa serikali na mambo yake iende vile iko.
sio mtu wa kawaida chief.
Ako na uchawi ya hali ya juu.
Ni mtu mwenye ako na uchawi ndani yake, ni mtu mwenye anatembea na madawa, na saizi hata kwa saizi niko na feeling anatembea na madawa mfuko mbili. Hapo mwanzo alikuwa anatumia mfuko mmoja, lakini saizi amejiongeza juu, saizi ashajua kuna nguvu tunazo, kuna nguvu imetuzingira sisi, na saizi amekuja kwa ubaya.
Eh,
Sasa unajua ukisema mambo na serikali, yes, tutaitika kwa sababu wewe ni mtu wa serikali, hapo itasaidia maybe mnaweza jaribu, lakini kwa hii uchawi kwa tunaomba tu ruhusa tu
Unajua sisi kama serikali hatuhusiki na mambo ya uchawi. Umenipata?
na kupata.
Sisi hakuna sehemu tunaambiwa turudi na mambo ya uchawi. Sisi tunaenda na sheria. Umenipata kijana?
Chief, hiyo sheria itabidi mumfuatilie, mumwambie atoe title deed aonyeshe nini inaonyesha hii shamba ni yake.
Chifu, unajua hata jana
Hiyo.
lakini Ruth, jana usiku wakati nyinyi mlikuwa mmelala kabisa, hamkuwa mnajielewa, kuna watu walikuja hapo nje hapo place yenye tunalala.
Mm.
Kuna watu walikuwa wanazunguka hapo, mavijana. Si unajua nilikuwa nashangaa shida ni gani? Wenyewe wamekataa tuwezi tukaingia kwa boma, na huko nje mali tuko tumekaa hapo nje kwa sababu tunataka chenye ni yetu.
Mm.
Tena kuna mavijana walikuwa wanazunguka hapo tu, walikuwa wanazunguka tu hapo.
Poleni sana.
Kama sio kwa neema ya Mungu ni
Hiyo ilikuwa masaa kama saa ngapi wakizunguka?
Hatungeingia hapa.
Ama walikuwa wanaenda maboma zao?
ile ile hapana, hawakuenda maboma zao, ni watu wenye walikuja wakazunguka wakasimama, walikuwa wana hiyo
Wanazunguka kama waizi, wachawi, walikuwa wanazunguka kama watu aina gani?
walikuwa wamebeba vitu sijui kama hii area yenu ilikuwa wanakaa tu wakora, lakini ni kama walikuwa wametumwa pia.
Ni wakora?
Lakini kwa nyota yenye imetuzunguka, the light surrounding us,
It is
Hakuna chenye
hakuna chenye wanaweza tufanyia sisi.
very powerful. We are protected by the blood of Jesus.
Amen.
Hawataweza, hawatatuweza.
So ningependa tu hata tukiwa hapo nje bado tuking'ang'ania mambo na hii shamba yetu. Na ningependa tu security. Wewe kama mtu wa serikali, ningependa tu security at least mtu wekee. Najua sisi pia tuko na security ya Mungu. Mungu anatulinda.
Chief, nina swali.
Yes.
Huyu Sam, huyu mwenye amechukua shamba ya baba yetu, wewe kama chifu wa hapa, haumjui hata kidogo sura yake, haumfahamu?
Mimi sijawahi muona. Unajua mimi ninakuja naingia kwa ofisi, sionangi hao watu area hii sana. Unaona vile mmeniita, ndio hata nyinyi ndio nimewajua.
Lakini unafaa, si nadhani unafaa ujue area yako vile inakaa, venye
Nasikianga kusikia.
Unamsikia tu kwa jina Sam.
inaendelea.
Unajua area nimepewa area kubwa mama.
Mm? Mm?
Msikia nimepewa area kubwa, sio hapa peke yake. Lakini nitafuatilia.
Ni vizuri sana
So kumaanisha haujai muona sura,
Ni vizuri ufuatilie.
fuatilia.
Mm.
unasikianga tu kuna mtu anakaa kwa hii boma, anaishi kwa hii boma, lakini wako wengi, si ati ni mtu mmoja, si ndio?
Yeah.
So wewe umekuwa ukisikia tu, lakini hujai muona sura na ni mtu mwenye ako kwa area yako.
Hujai ufahamu sura yake.
Sura jina nasikianga Sam, lakini sura hivi sijaimuona.
Hujaifahamu.
Jina nasikianga, lakini kumuona hivi sijaimuona.
Mm. Sasa inabidi ufuatilie.
Nitafuatilia.
Eh.
Nitafuatilia hiyo kesi.
Unajua hata sisi ni kwa neema ya Mungu tulipata a good Samaritan akatueleza kwa chief. Juu wengine walikuwa wanatuona hivi na wanashangaa kwa sababu
Wanatuona ni kama sisi
Wanatutemea mate.
Poleni.
wanaona boma yenye tumefika ni boma ya, yani watu wanashangaa tu hii boma inakaaje.
Hii inakuanga kwa binadamu, poleni.
So kila mtu ako tu na question mark, question mark. So ni Good Samaritan ndiye alitueleza kwako.
Kwani hao wanaingia mahali watu wanazikwa. Ni makaburi kila mahali.
kila mahali.
Ona, ndio hizo zimepangana hapa. Kila mahali ni makaburi, ingine ndio hii hapa.
Sasa ndio ni watoto wake ama ni nani?
Hmm?
Ni kina nani wameshikwa?
Hata hatuelewi ni kina nani wamezikwa hapa.
Ndio nawaambia niachie hiyo kazi nianze kufuatilia hiyo kesi. Tutafuatilia.
Mimi hata chief nauliza, hii siku zenye mili zinaingia, hata hawa watu wa area hawashuku kitu, mwili inaingia huku kila wakati inazikwa, ama zinapitianga wapi mwili?
Unajua boma ya mwenyewe unaona vile imezingirwa hivi, huwezi jua kama hiyo shamba iliyo. Sasa nimekuambia hivyo mapema.
Ndio
Sasa kama shamba unajua kuna right ya kusika sababu kuna mtu ana complain.
Ai, jamani,
Na hii mili inaletwa usiku ama mchana peupe watu
jamani.
Ndio nawaambia sababu mimi sijui, nitafuatilia.
wakiona. Eh?
Yenye nafikiria ni miili mbili ama tatu hivi. Baba yenu na mmoja. Nishughulike nayo sababu nitaulizia ulizia hapa area hii. Area hii ni yangu lakini sijui sana. Lazima nitafute wasee wa area hii na mimi tukae nao tujue tutafanya nini. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Wacha nitoke na huyu kijana wenu. Mama, natoka na kijana anikize, kuna vitu nataka niandikizie ndio nianze hiyo kesi. Sasa ndio nianze kufuatilia.
Nianze kufuatilia. Haya.
Si sawa?
Aya, tumeshukuru,
Haya, sawa.
Haya.
Tumeshukuru chief.
asante.
Mm.
Acha nirudi.
Aya. Mam, maneno si ni ngumu jamani.
Ni ngumu. Kai.
Kama chief anasema hapa ati hata chief ako huku na hata ajui chochote inafanyika kwa area yake.
Anasema hata mfahamu. Hmm? Maiti zinaletwa, sijui wanaleta usiku, wanachimba hiyo kaburi saa ngapi? Juu ni maiti tu, makaburi zimejaa kila mahali.
Mi sijui watu wa hii area wanakaaje.
Hmm?
Mnaweza ishi mahali na mshuku hata anything, hata wajaienda kwa chief kucomplain about anything, hizo maiti zinaingizwa huku eh?
Hata Huyo mtu si alikuwa na uchawi?
Mam,
Hey. Alikuwa amewakinga na hizo nguvu zake za giza.
Hodi hapa Queen. Habari yenu?
Nzuri.
mzuri.
Mko wazima?
Kwa wazima.
Mm.
Mm.
Eh, nani? Hmm?
Mi nimekuja kuwatembelea. Mbona naona mmekasirika sana?
Tunaomba utuelezee tuwe ni nani.
Mimi nitawaeleza, msijali.
Mm.
Mimi sio mtu mbaya. Mbona mnaonekana sasa mnataka kukimbia?
We ni mgeni wa hii boma?
Mi ni mgeni na nimekuja kwa shauri ya jambo fulani.
Mm.